Kabisa.
Naona umetinga uzi wa Simba lakini umetoka na furaha. Kipi kimekufurahisha
Yaani mwanangu, kwanza ni aina ya mchezo. Mwanangu, ilikuwa ni mechi dume kweli kweli.
leo hiyo?
Leo ilikuwa ni mechi dume, kadi kama mvua. Yaani refa ukimsema kadi. Sema ni aina ya game ilivyotokea, ilikuwa ni lazima hichi kitu kiendane kwa sababu Singida walikuja wamepania mchezo na Singida ameonyesha kwa nini hajapoteza mchezo tangu ligi imeanza hadi leo. Kiukweli Singida wako bora maeneo mengi, wamepiga viatu vingi, kilichoamua ni quality. Unaona kabisa Young Africans ubora wake umempa alama 3. Kiukweli niwapongeze sana watani, timu wanayo.
Pira la Yanga linakufurahisha.
Mpira la Yanga, Yanga wanacheza mpira mkubwa sana, ni ngumu sana kuwabeza. Yaani this time mkiona mshabiki anaibeza Yanga ana chuki zake binafsi. Unaangalia Singida alikataa uteja. Singida ameingia uwanjani akasema liwalo na liwe, vita vita, lakini unaangalia quality ya Pacome Zouzoua, ni quality tu ndio imeamua mchezo. Tofauti na Yanga na timu zingine tayari ishaonekana, na nilitabiri kipindi nakuja, atakayeshinda leo ndiye bingwa wa NBC, na mimi nasema leo,
Mchoma umeikatia tamaa Simba.
nisikilize, bodi ya ligi iwape Yanga kombe lao, anayemtaka amfate.
Kimoja kimewakuta Singida.
Mwanangu kimoja, yani Yanga hii kama kisu cha ngariba, hana huruma kabisa, haogopi mkojo, yani anakuwa dakika yoyote.
Kimewakuta Singida.
Na iko hivi, performance ya mchezo sio kufunga magoli mengi. Unapiga goli moja, unalinda, unapiga pasi nyingi, burudani, watu wametoka wamefurahi. Mnasemaje wananchi? Yani hichi ndio kinachotakiwa. Unaweza ukafunga magoli mengi, lakini msimamo kwa nafasi ya tatu hayana faida.
Wewe timu yako umeikatia tamaa Simba.
Simba bado. Bado.
Kwa sababu amepoteza alama 5 au nini?
Alama 5 ni nyingi kwa Yanga huyu. Timu ambaye nilikuwa namuombea Mungu amzuie Yanga ni Singida. Singida ndio alikuwa na quality ya kumzuia. Ukiangalia hii mechi ilikuwa ni ngumu kuliko ya dabi.
Amefanikiwa.
Mchoma anasema wewe kwamba ni shabiki wa Yanga unaivaa jezi ya Simba.
Una akili sana wewe. Ni fresh tu, usiwapinge. Usimkatae mtu kwenye mtazamo wake. Ushaelewa? Lakini holo ni holo, mpira unaochezwa na Yanga na timu zingine unaonekana. Tayari quality imetenganisha mafuta na maji. This time wa kwanza wa kwanza, wa pili wa pili, tukutane msimu ujao.
Umetazama game dakika 45 tunamuona Singida anakwenda kumdhibiti Young Africans.
Yeah.
Dakika 45 za pili anashindwa kumdhibiti. Upande gani zaidi Singida walishuka?
Yaani Singida hajamdhibiti Yanga hata kidogo.
Hata kipindi cha kwanza.
Hata kipindi cha kwanza Singida alikuwa anacheza rafu. Yaani ule mpira Singida alikuwa anaingia, angalia wachezaji wangapi wa Yanga wameumia. Alafu mpira hautaki hayo mambo, hii ni burudani, ingia mpirani, watu wengine ni ajira zao zile. Unamhatarishia mchezaji mwenzako, alama 3 kitu gani?
Lakini kadi zimetolewa pande zote.
Kadi zilikuwa nyingi kwa sababu mpira ulikuwa una pressure, Yanga walikuwa wanarudisha. Kwa sababu kama Yanga wangepoa wangeumizwa wachezaji wao wengi. Wewe angalia hadi Aucho anaumia. So masiala, leo ilikuwa game tough. Singida amekataa tu uteja wa kusema kwamba wewe si Yanga bi. Ndio maana ameonesha vile, lakini hizi kauli za kidhaifu sio kwamba sisi Simba tukisema Singida ni tawi la Yanga ndio ukaonyeshe kwamba mimi sio uumizi wa wachezaji. Huu mpira ni fair, tucheze fair. Hizi ni ajira.
Kwasi ameanzia nje, ameanza Dennis Nkane leo.
Mwanangu Dennis Nkane na Kapombe, mimi naanza na Dennis Nkane. Mimi kweli kweli. Nini? Mimi nisikilize, mimi ni mshabiki kocha. Naangalia vitu vingi. Dennis Nkane na ufupi wake anapiga mipira ya vichwa. Dennis Nkane
Lakini kile kichwa chini.
alikuwa anamtegea. Dennis Nkane ni mfupi, lakini angalia amedhibiti, amewekewa watu kweli kweli. Anakuja mtu anafanywa sabu, anawekewa mwingine. Kumkaba Elvis Rupia sio kazi rahisi. Na kama Singida atacheza hivi na Simba, wanaondoka na alama 6 Singida. I believe it, wana timu.
Mchoma yote 9. Umeiona safu ya ulinzi ya Singida Black Stars?
Wako vizuri sana. Mimi Singida siwabezi kwa sababu hii ndio game ya kwanza wanapoteza tangu ligi imeanza. Game 8 si ndio wamecheza? Wana sare moja na hiyo wamepoteza. Na kilicho ya 9 leo si ndio? Kilichowafunga leo ni quality. Yaani Yanga wana watu ambao wana uwezo wakaamua mechi. Na hii hapa tuwapongeze tu jamani. GSM anaweka hela nyingi, anawasaidia kuwasajilia wachezaji bora, wamshukuru. Bila GSM Yanga ingeumbuka.
Mchoma umesema kwamba ligi imeisha. Sasa Simba msimu huu inamaliza nafasi ngapi?
Ligi ishaisha.
Singida ni ya pili, uhakika wa kwanza shajulikana. Sianzie nafasi ya kwanza.
Mwakani shirikisho tena.
Uhakika kule ni sehemu yetu ya kudumu ndani ya misimu mitatu mfululizo, tutalazimishwa kwa sababu Singida kama atacheza hivi na Simba tutakufa goli nyingi.
Kwa nini?
Singida ana timu nyie, umeelewa? Yaani kupambana backline ya Yanga wana mabeki wazuri kweli kweli. Sema watu we sikiliza, mimi nimekuja uwanjani lakini leo Tanzania nzima wameangalia hii mechi na hakuna shabiki wa Simba awe nyumbani awe uwanjani na besa hii performance. The big performance Singida kaonyesha. Sema kilichoamua ni quality. Yanga wana quality kubwa, wana uwezo wa kukulazimisha ukafanya makosa akakuadhibu. Hebu angalia goli alilopiga Pacome.
Kama linaenda kama aliendi.
Yaani Pacome kama hataki vile unamzembea na kuweka. Amekaa kimya Pacome tangu ligi imeanza. Leo anaamua matokeo kwenye mechi muhimu sana kama hii hapa.
Hapa Pacome, hapa Mavambo.
Debra wanacheza namba tofauti, mmoja kiungo mmoja winga. Lakini kwenye mechi za maamuzi Pacome ana quality kubwa. Jamani, kinacholeta shida, waandishi mnatugombanisha, waandishi mnawalinganisha wachezaji ambao ni mbingu na ardhi. Kwanza nafasi tofauti. Debora Fernandes Mavambo anacheza kiungo wakati, Pacome ni winga. Olo ni olo, Pacome ni mchezaji ameonyesha kiwango bora huu msimu sio tatu.
Subiri kidogo. Asante.
Ai.
Zanzibar mchome. Bali chukua hiyo Zanzibar.
Bwana. Ai. Kanishtua.
Hapana, hapana. Unajisikiaje hivi sasa baada ya kupigwa busu?
Ah, mwanangu.
Hayo ni mahaba ya Yanga.
Sasa tatizo unajisikia vibaya mwanangu. Unapigwa busu na mwanaume ushangilie.
Ameshakutoa kwenye reli.
Ah, amenihamisha huyo.
Mbona kama umepoa hivi?
Ah, mwanangu busu la mwanaume. Ah, mimi mtu akandaziwa shaka.
Utani huo.
Ah, utani wa busu. Ila Zanzibar wenyewe mna tabia mbaya.